Nous sommes très contents, très heureux non seulement pour nos 3 points, mais pour la prestation contre un solide adversaire sur un terrain très difficile. Je remercie infiniment nos joueurs, mes camarades du staff technique pour leur sens de responsabilité et leur conscience. Ils ont été très sérieux, très concentrés. Même si dans les derniers matchs, ils n'ont pas eu de chance de gagner, ils ont voulu montrer qu'ils étaient toujours sérieux et qu'ils veulent se donner jusqu'au bout pour ce match. C'est ce qu'ils ont fait aujourd'hui.
Kitu kikubwa tumepata pointi tatu. Tumefurahi kupata pointi tatu juu tumetoka kwenye wakati sio mzuri, lakini kitu kikubwa ni juu tumeingia kwenye mchezo tuko concentrated na hatukuzingatia yale yenyewe amepita. Na tulikuwa tunataka sana sana tutoe pongezi kwa wachezaji. Wamepitia wakati mgumu, technical staff, lakini kila mtu amebaki kila mtu amebaki anajua lengo la klabu, na tunaamini kama ulikuwa mchezo mzuri, kiwanja chenye sio kizuri, lakini tukicheza na opponent mwenye na yeye iko na quality, na tunaamini kama ni pointi tatu zenye tumetumikia na zenye tume deserve.
Swali la kwanza kwa coach. Kuna swali? Amemaliza?
Asante sana.
Napoa nini? Hakuna cha kupoa.
Haya.
Kama ni timu kubwa inakufunga na njoo imetufunga nyumbani, hakuna cha kusema pole. Sema ungeniambia hata hongera juu timu kubwa ina uwezo wa kila kitu. Tunakubali matokeo. Yeah.
Mwalimu, tumeona kipindi cha pili ulifanya mabadiliko, akaingia Machezo ambaye inaonekana mara baada ya yeye kuingia ulipata angalau kwa control mchezo kwa dakika kadhaa, lakini akatolewa kwa kadi nyekundu. Kulikuwa kuna tatizo gani kwa yeye kuanza kwenye mchezo wa leo?
Hayo sasa alikuwa anamaliza siku kama mbili afanye mazoezi, alikuwa na injury kidogo. Si ningefanya kamata riski ya kumwanzisha na pako alikuwa yuko fit. Kwangu mimi siangalii fulani iko nje, mwenye iko fit. Kwanza machi iliisha ilikuwa hakucheza juu hakuna. Nakumbuka machi ya Moshi ya kucheza. Nikasubiri nione yani nani mguu wake unaendelea vipi. Ilikuwa sijawa 100%. Unanisikia? Na kama kocha amenitia mtu nje sio sema eti yanakuwa ni kila mtu anaweza nani Dodoma Jiji kuna uwezo wa kucheza. Yeah.
Mwalimu, goli la pili Mohamed kama amejifunga hivi, ni pressure ya mchezo ama
Swali la pili.
Hakuna
ni madhaifu yake mwenyewe kwa jicho lako?
ile inatokea la jamani. Hamjaona wachezaji wakubwa mtu anazima mpira anapita chini. Inatokea ile. Nishakwambia timu kubwa unafanya mistake moja inakuadhibu. Yeye amekamata imeponyoka, unafanyaje? Unakubali?
Lakini mwalimu, kwenye eneo la goalkeeping sasa imekuwa ni kama mchezo sasa kwamba mechi iliyopita dhidi ya Mtibwa kama sikosei, goalkeeper alijifunga makosa yale yale na leo vile vile. Tutegemee sasa kwenye dirisha lijalo kama utabakia ni sehemu ambayo utaitazama kwa jicho la pili.
Kwanza siwezi kujaji mtu juu nilikutana wachezaji, mimi nimekuja katikati ya ligi. Unanisikia? Natumia wale wale wenye wako. Unanisikia? Ya mwaka kesho ni mwaka kesho hivi kwanza tunapambana tuone kama timu inabakia kwanza. Alafu yangine yako baadaye mazuri tu kama Mungu atatusaidia tubakie.
Swali la tatu la mwisho.
Kocha, kuna tofauti gani unapofundisha Dodoma Jiji na ulishawahi kufundisha Simba? Tofauti yake ni nini?
Timu kubwa na timu ndogo papa, kila kitu kiko organized. Unasikia? Kama ni chakula huyu yuko chakula, kama ni hiki huko hivi. Hii Dodoma Jiji ni na miaka kama mitatu kwenye ligi. Hauwezi kucompare na Simba ina bingwa wa nchi, haiwezekani papa. Haiwezekani kabisa.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.